Nikakutana na boksi moja hivi chini ya uvungu na kondom kibao. Kwa mimi nilivyokuwa sipo, ulikuwa umefanya hiki chumba guest au mimi nataka wewe uondoke hapa kwa sababu huna faida. Mimi nilikuwa nishaambiwa kwamba mimba ya mume wako, ukitaka nisubirie, si ngojea nini? Mimi nikamvamia tule mwanamke, kaanza kupigana pale. Wewe unampiga mwenzako, unamwona mwenzako mjamzito sijui nini na nini. Mama mkwe naye alikuwa na mtoto wa kiume. Kwa baada ya kukosa mimi mtoto wa kiume, manyanyaso ndo alipoanzia hapo. Siku ambayo sitosahau, huyu mwanaume wangu alikuja na huyu mwanamke wake, wakafanya mapenzi mle mle ndani na mimi nikiwa ndani nimelala. Ilifikia hatua hata sehemu ya kulala nikawa nakosa.
Mahusiano yake yaliharibika baada ya kukosa mtoto wa kiume. Alibahatika kupata mtoto wa kike, lakini changamoto ya kukosa mtoto wa kiume ilimfanya mama mkwe aanze kumshawishi mtoto wake atafute mwanamke mwingine wa kumzalia mtoto wa kiume. Na mbaya zaidi, umo umo kwenye nyumba aliyokuwa anaishi ubinti, akaletewa mwanamke mwingine ili aweze kumzalia mwanaume wake mtoto wa kiume. Na kitu ambacho kitakusikitisha, huyo mwanamke alioletwa ndani ya nyumba ni best friend yake. Leo na best friend yako ambaye unamwamini sana, vipi kesho akiletwa katika nyumba ya mume wako ama ya mwanaume wako aje kumzalia mtoto ambaye wewe hauwezi kumpata? Ni historia ya kusikitisha, lakini pia inafundisha. Leo nipo na muhusika wa story hiyo, utasikia mengi sana kutoka kwake. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Kama ndo mara ya kwanza unafungulia hii channel, basi nakuomba usubscribe. Kuna neno hapo pembeni limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno ili tuendelee kuwa pamoja. Lakini kama bado upo na mimi siku zote na bado hujasubscribe, fanya hivyo. Karibu sana, hii ni Mbeki TV. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kuna mambo mengi watazamaji wetu leo wanatamani kuyajua na kuyasikia kutokea katika hii story ambayo tayari nimeshawaambia hapo mwanzo. Kuna mengi yalitokea katika maisha yako, tunataka tuyasikie. Kwanza waambie unaitwa nani, ni mkazi wa wapi pia, then twende katika swala zima.
Kwa jina naitwa Helen Jeremia, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Nikikuuliza leo unamtafasiri vipi mwanaume, unaweza ukanipa jibu gani? Mwanaume ni mtu namna gani unapomuona?
Unajua wanaume kwa sasa hivi sio watu wa kuamini amini sana, kwa sababu ni watu wa kubadilika badilika kila muda.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Lakini sababu sio uliyopitia, ni sababu nyingine tu, sio?
Haya aliyopitia na anashindwa kuingia kwenye mahusiano.
Okay, Helen. Je, unaweza ukatuambia ni kitu gani umewahi kupitia katika maisha yako ya mahusiano ambacho hutakuja kukaa kukisahau?
Siku ambayo sitosahau, huyo mwanaume wangu alikuja na huyo mwanamke wake, wakafanya mapenzi mle mle ndani na mimi nikiwa ndani nimelala. Nakumbuka ilikuwa 2013. Huo mwaka sitakuja kuusahau kwangu, japokuwa nilienjoy kiasi chake, nikalia kiasi chake.
Mwaka 2013 ilikuwaje huo mwaka?
2013. Kuna mwanaume nilimpata huku huku Dar es Salaam. Yeye alikuwa houseboy, mimi nilikuwa tu mtoto wa nyumbani, ila nilikuwa najishughulisha na kazi zangu za mtaani. Basi huyo kaka alitokea kunipenda na mimi nilimpenda kutokana na jinsi alivyo vile, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanishawishi na mimi nivitamani kuwa navyo, sababu kulikuwa kuna marafiki zangu wenye umri kama wangu, yani walikuwa wanapata sana bahati ya kuolewa na wanaume, na mimi kipindi hicho ndo nilikuwa natamani nije kupata mwanaume niweze kuanzisha familia yangu, yani nijifunze maisha ya kuitwa mama. Unajua ukishaanza kumpenda mtu moyo unakuwa kuna vitu vinapenda kwenye mambo, yani kwenye mwili wa mwanaume kuna vitu ambavyo unatamani unaviona muda wote.
Mahusiano yalizidi kuendelea, mapenzi yakazidi kunoga.
Alikuwa anakujali lakini.
Kunijali lazima, si unajua mapenzi yakiwa yameanza tena. Alikuwa ananijali, na muda ananiuliza tu maswali, umekunywa chai? Kama ni mchana umekula cha mchana hivyo. Jioni unapendelea kula nini? Nikimtajia tu basi ananiletea.
Kwa hiyo alikuwa anakujali katika namna kubwa kiasi hicho.
Yeah, alikuwa ananijali.
Sasa kama alikuwa anakupenda kiasi hicho, mambo yalibadilikia wapi?
Nilipopata ujauzito.
Au ulipata ujauzito?
Ndio. Nilipopata ujauzito, wazazi wangu wakaja wakajua, wakamuita yule kijana. Basi wakamruhusu tu aondoke na mimi. Yule alimwambia tu akishajifungua, kama ukiona hii damu ndio ya kwako, unaweza ukaja ukatoa mahari na barua. Safari ikawa ya kusafiri, kaenda mkoani Iringa kwao. Wazazi wake walitupokea vizuri. Mamangu alikuwa ananipenda sana. Nilikuta nimesagiwa lishe hii uji kila siku. Kwa mpaka nafikia kipindi naenda kujifungua, niko pwani, mabadiliko ya mwili wangu yanakuwa kama ya mama mtu mzima.
Ulikuwa mwili unaongezeka.
Mwili unaongezeka, yani natoka kwenye mwili wa kitoto naingia mbele ya kiutu uzima. Basi mpaka kipindi kina cha kujifungua hivyo karibia, nienda kujifungulia Iringa pale government. Nikajifungua mtoto wa kike, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani maisha yakaendelea saa. Kumbe maneno yalishaanza chini chini tu kwa yeye na mwanae, hawakulizika kipindi nilipopata yule mtoto wa kike. Basi vikaa tu vitimbu vitimbu vingi vinaendelea. Mimi nikawa sijali sasa hapo.
Labda hapo kwenye vitimbwi ungeweza kutuambia ni vitimbwi vya namna gani?
Kwanza nilivyojifungua nikarudi Dar es Salaam.
Ndio.
Nilirudi Dar es Salaam na mtoto. Sikukaa muda mrefu sana. Nikaanza kupigiwa simu na watu. Wakaniambia kuwa mume wako anatoka na mtu fulani. Na huyo mtu namfahamu. Alikuwa ameshatengeneza urafiki na mimi, na mimi nilikopo ndo rafiki, yani toka nipo kule ndo alikuwa ndo rafiki yangu wa kwanza kule kijijini kwao. Sasa jinsi alivyokuwa anaongea vile, mimi imradi tu anikatishe tamaa ili nifanyaje nisipate nguvu ya kurudi tena kule. Ila mimi nikasema haiwezekani. Ngoja tu niende nirudi tena. Nikarudi tena Iringa. Nikathibitisha wanaoyasema ni ya ukweli. Kweli nimeenda, nimerudi tena Iringa. Nikaona tu kuna mabadiliko fulani hivi. Kwanza nilipofika tu pale nyumbani kwangu mwenyewe, unajua siku ya kwanza ukifika huwezi kufanya chochote, umefika umechoka na safari nini. Nikakaa kama siku mbili hivi au tatu ndo nikaanza kufanya usafi wa mle ndani. Nikawa nafanya usafi wa mle ndani, nikakutana na boksi moja hivi chini ya uvungu. Lina kondom kibao. Nilivyoziona zile kwanza niliishiwa nguvu. Nikakaa, nikaziangalia, nikatafakari maswali mengi, nikasema na maana vile vitu nilivyokuwa naambiwa ndio hivi nakuja kuviona humu ndani, au sikuwa na haraka sana ya kuja kumuuliza kwamba hivi vitu vimefuata nini humu ndani. Nimevikuta uvunguni, nikafanya usafi, nikavirudisha kule kule uvunguni. Kuna siku tukawa tumekaa ndani tu tunaongea stori zetu tu za kawaida, tunacheka. Nikaliingiza lile swala la kondom la utani tu, nikamuulizia. Kwa mimi nilivyokuwa sipo, ulikuwa umefanya hiki chumba guest au? Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ninaona vitu viko tofauti wakati toka tumekuwa mimi na wewe kwenye mahusiano hatujawahi kutumia hivi vitu. Akaanza, oh, kuna rafiki yangu Doni alikuja hapa, alikuwa na demu wake, ndo alikuwa anazitumia yeye.
na huyo demu wake. Nikamwambia kwa anazitumia yeye na huyo demu wake humu humu kitandani kwetu, humu humu ndani kwetu unapokaa mimi na wewe. Sasa alikuwa ananiomba kule kwake mbali, sijui nini, usafiri, mambo kibao ananiingizia. Nikamuuliza yeye kwake hana, na wewe unakubali vipi yeye aje afanye uchafu wake humu ndani kwenye chumba chako? Akanijibu tu kuwa yeye anapokaa huyo rafiki yake ni mbali, alafu mademu wenyewe anawachukua ni wa huku huku mtaani. Kwa hiyo zile gharama za kusema mara mlipe usafiri sijui nini, alikuwa anaona kazi.
Ah, ni kwa hiyo anakuambia rafiki yake alikuwa anabadilisha badilisha wanawake na kile ndio chumba cha karibu kufanyia hilo tukio. Ehe.
Mimi alivyokuwa anaongea vile na huku nishapata taarifa kwa wewe mtu anatoka na mtu fulani, sikupaniki. Ile nikazidi kuacha ili niangalie mchezo unavyoenda.
Ndio.
Basi nikachukua zile kondom na ile vile vile box lake lilivyo, maana ziko sio kidogo, sio 5 6 7. Yaani ni box limejaa nyingi. Nikachukua nikaenda kuzitia moto. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kuchelewa kurudi kuko pale pale. Sasa mpaka inafika saa 4, inaenda saa 4:30. Mbona huyu mtu aje? Na mimi simu sina. Ikabidi nifanyaje? Nikamwambia mama fulani, hebu ngoja mimi niende nikamwangalie kama amemaliza kuuza, nimsaidie kubeba baadhi ya vitu turudi navyo nyumbani. Naenda pale ofisini sikuti mtu. Sasa nikajiuliza, huyu kapita njia gani? Au kuna njia tumekapita alafu tumepishana kidogo.
Unakuta ni pamefungwa.
Pamefungwa. Mimi nikasema huyu njia yake kubwa hii huku ya bwawani. Ikabidi ninyooshe hivi mpaka bwawani.
Hapo mko Iringa.
Hapo tuko Iringa. Yaani ninaposema hapo bwawani, maeneo hayo hayo ndo kuna hiyo nyumba ya huyo mwanamke. Ndo kwao kwa huyo mwanamke.
Ndio karibu na mwanamke uliosikia kwamba anatoka naye.
Ehe, ndio. Sasa kipindi nakuja hivi ndo naingia kwenye hiyo njia ya kuingia kwenye huo uwanja kwa huyo mwanamke wake. Maana si hamna taa, hamna umeme. Lakini najua kule Mbalamwezi inavyomulika.
Ndio.
Akasema, mbona naona watu wawili wamesimama. Alafu ile shati mbona kama ya baba fulani? Alafu na yule ni mwanamke. Sasa yule ni mama au mdada au mtu mzima? Ngoja nifanyaje? Sogee karibu. Kusogea karibu nakuta wanaongea. Nikimwangalia yule mdada, nikimwangalia wote wako pamoja. Sasa yule mdada akawa anaogopa sana alivyoniona mimi.
Kwa sababu tunakumbuka hapo, ama tuwakumbushe pia na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kwamba huyo ndio rafiki yako.
Nikamuona. Ndio.
Ndio, tuendelee.
Huyo ndo rafiki yangu. Baada ya kuniona mimi sasa akaa anaogopa sasa. Sio kama vile nilivyomkuta amekaa na yule bwana vile kajiachia nini.
Na pengine ni muda wa saa ngapi ilikuwa hiyo?
Ilikuwa mida ya saa inaenda kwenye saa 5 kasoro.
Sawa. Ehe.
Aya. Nikakuta yule mwanamke amebeba ule mfuko. Kwenye mfuko mle kaekewa sio chips mayai zile. Mimi sikupaniki nilivyowakuta. Nikawasubiri wamemaliza kuongea. Akamuaga. Mimi sijafanya sielewi.
Wewe uko pale pale pembeni.
Niko pale pale pembeni. Ila sio pembeni yao, karibu yao, nimesogea hatua kama 3 4 kidogo.
Lakini wote mnaonana.
Wote tunaona. Basi sababu alivyoniona mimi hapa hawakuongea tena sana, wakaagana. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Nimerudi nyumbani mimi sijamsemesha chochote wala sijamuuliza. Kesho yake sasa yule binti anakuja, anapita pale. Ananiambia mafumbo yake, oh sijui nini. Sijui mimi tizo wa kwangu, sijui nini, kimepanda kimeshuka. Hapo yule mwanamke ni mjamzito na ninaelewa kila kitu kwamba ile mimba ya mtu fulani.
Kwa hiyo wakati wewe umetoka Dar es Salaam una mtoto unarudi tena Iringa baada ya kumaliza kujifungua, ulimkuta na ujauzito kule.
Pale yuko tayari mjamzito.
Wakati unarudi wewe kule mara pili.
Ehe.
Na ulikuwa ushaambiwa mimba ni ya nani?
Mimi nilikuwa nishaambiwa kwamba mimba ya mume wako. Ila mimi sikuweza kupaniki.
Kwa sababu ulikuwa una uhakika.
Sikutaka nipaniki sana. Nilikuwa sina uhakika. Ila nilipokuja kuwakuta mara ya pili.
Ehe, sasa nisikupeleke mbali, nitaka tu watazamaji wetu na wasikilizaji waelewe kilichoendelea mpaka ujauzito wa rafiki yako umeweza kuingia. Ukasema akawa anakuimbia mafumbo. Tuendelee hapo.
Akawa ananiambia tu mafumbo. Oh, mimi maana huyu mwanaume anaitwa Tizo. Tizo mimi ni wa kwangu, sijui nini, anaimba imba mwenyewe. Na hapa Mungu akitujalia naenda kuitwa mama na mimi. Anaongea kwa kilugha ila naelewa, kumjibu ndo nakuwa siwezi. Umeona? Basi siku hiyo hiyo ambayo ananiambia mimi mafumbo, usiku nikawakuta tena pamoja. Kuna sehemu moja kuna njia hivi katikati. Upande huu shamba, upande huu shamba. Kwa hiyo kuna kanjia tu cha kupita kwa miguu, alafu huko milima, unajua ile mahindi yanayolimwa kwenye matuta yale. Ehe. Kwa zangu na ndo nilikuwa namfuata huyo mwanaume huyo, namfuata huko ofisini sasa. Kule ofisini nakutana naye, yani kwamba kweli alikuwa kashafunga wako njiani. Anarudi huko sasa. Akawa amesimama kwenye hiyo njia sasa. Mimi nilikuwa nimembeba mwanangu mgongoni. Hapo ana tumbo kama la miezi 4 naenda miezi 5. Maana ilishatokeza kabisa. Mimi nilipofika pale kwani nilikuta wamekumbatiana hivi. Nikaangalia hii shati si ya mtu fulani na yeye si ndio huyu huyu. Nikamwambia aha. Siku zote nilikuwa naenda taratibu ili nijue tu ninapoliwa wapi. Yaani nimeshaona panapoliwa. Walivyoniona vile wakawa wameshtuka. Mimi sikutaka kusubiri. Sikutaka nisubirie, si ngojea nini, mimi nikamvamia tu yule mwanamke.
Kaanza kugombana.
Kaanza kupigana pale. Umeona? Tumepigana na nilimpiga kweli. Yule mwanaume akawa anakuja ananitoa kinguvu pale kumgombelezea. Wewe unampiga mwenzako, unamwona mwenzako mjamzito sijui nini na nini. Nikamwambia haijalishi. Awe mjamzito, awe siwe mjamzito. Ndio ajue kwamba cha mtu mavi. Basi karudi nyumbani, mama mkwe sasa ndo akaanza kuniambia ukweli kwamba mimi nataka wewe uondoke hapa sababu huna faida. Umenizalia mimi mjukuu wa kike, mimi sitaki wajukuu wa kike na wajukuu wa kike wamejaa kibao. Wewe nataka mjukuu wa kiume. Nikamwambia sawa, hamna shida. Huyo unamtaka haji kama unavyotaka wewe na haji kwa njia mnaotaka nyinyi. Shida niliyoipitia mimi na wewe atapitia hivyo hivyo. Kuna maneno ambayo alinijibu sikuweza kupendezewa nayo.
Maneno gani labda kama utafanikiwa kuyakumbuka baadhi? Pole sana. Pole. Pole sana. Najua yanauma ukikumbuka. Pole. Kila gumu lina sababu Mungu kulileta, na kila ambalo alikuui basi linakukomaza kwa ajili ya kesho imara zaidi. Naamini yote uliopitia mpaka sasa hivi ulipofika hautabaki kama ulivyokuwa pale mwanzo. Kuna mengi umejifunza makubwa. Kwa hiyo usijali, yakabili katika namna ya kuelewa yamepita na umeweza kufanikiwa kuyavuka. Wewe ni shujaa, wala usijisikie dhaifu hata unapoyakumbuka maneno hayo. Pole sana. Anza kuyasikia hayo maneno kama yalikuwa ni moja ya safari yako nzuri ya maisha ya kesho yako. Pengine bila hayo maneno leo usingekuwa wewe uliokuwa hapa, pengine ungekuwa sehemu mbaya zaidi. Kwa hiyo maneno hayo usiyachukulie tu katika namna yalikubomoa, lakini pengine yalikujenga wewe imara wa leo. Pole. Unaweza labda kuyakumbuka ni maneno ya namna gani ambayo alikwambia?
Aliniambia tu,
Pole sana.
aliniambia kuwa sina kwetu, namng'ang'ania mwanaye wakati hanitaki.
Na wakati mama anaamua kukwambia amekuchoka uondoke, anataka mtoto wa kiume, ulivyokuwa ukimuelezea mwenzako labda alikuwa anakupa msaada gani?
Yeye mwenyewe ilikuwa yani imefika mahali yani hata kusemeshana mimi na yeye tulikuwa tusemeshana.
Yaani wewe na baba watoto wako mnaishi nyumba moja na muongeleshani.
Ndio.
Changamoto ikiwa ni yeye hakutaki, ama changamoto ikiwa ni
Changamoto ni hiyo kwamba na mimi niondoke ili yeye aweze kuishi na huyo mwanamke aliyompa mimba.
mama mkwe hakuhitaji, mwanaume wako pia naye hakuhitaji, ama baba watoto wako. Maisha yakawaje katika hiyo nyumba?
Mama mkwe naye alikuwa anataka mtoto wa kiume. Kwa hiyo baada ya kukosa mimi mtoto wa kiume, manyanyaso ndo alipoanzia hapo. Ilifikia hatua hata sehemu ya kulala nikawa nakosa. Nikisema niingie ndani, yule mwanaume kashamuingiza mwanamke wake
Yaani mkisema mke wake alompa ujauzito.
alompa ujauzito. Sasa mimi nikawa sina tena pa kwenda kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa bado sijapata nauli. Kwa hiyo nilikuwa na mambo ambayo mengine nilikuwa navumilia ili niweze kujipanga vizuri ili nijue nafanikisha vipi jinsi ya kuondoka hapa.
Kwa hiyo kwenye nyumba mama mkwe naye alikuwa anaishi humo humo.
Mama mkwe alikuwa anaishi, yani ni mtaa huo huo, kama alikuwa na nyumba yake nyingine.
Wakati hayo yote yanaendelea, mama mkwe naye pia alikuwa anayaona hayo ya mwanamke mwingine anaingizwa ndani ya nyumba, wewe pa kulala unakosa, unalala ukumbini sijui. Mama mkwe alikuwa anasemaje?
Alikuwa hasemi kitu, japokuwa tu ndo anazidi kuniambia hutakiwi, unaendelea kukaa hapa, unang'ang'ania tuseme ambao hutakiwi. Nikiwa nimetoka safari zangu na wakuta wamekaa hapo nje, mama mkwe na huyo mwanamke wa huyo mwanaume wakawa wanakuwa tu wananicheka kimafumbo.
Maisha ya rafiki yako yalikuwaje? Watu walikuwahi kumkosoa labda?
Walikuwa wanamsema sana kwamba anachokifanya sio kizuri. Unapomfanyia hivyo mwenzio na wewe utakuja kufanyiwa kama unavyomfanyia wewe. Ya alikuwa akiambiwa hivyo wala hajali.
Alikuwa ni rafiki yako mzuri tu kabla ya yote hayo.
Kabla ya yote kutokea alikuwa rafiki yangu mzuri na nilitokea kumpenda. Sababu
Na wewe ndio ulikuwa unamkaribisha nyumbani.
na mimi nilikuwa namkaribisha nyumbani. Sababu nilikuwa nishamzoea, huwa sipendagi kwenda kuzurura zurura kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo pale nyumbani kwa nikikaa, yeye ndo akija pale tunapiga story mpaka jua likizama, yeye anaondoka zake nyumbani kwao. Kwa hiyo nilikuwa nimemzoea tu kwa design hiyo basi. Siku ambayo sitasahau, huyo mwanaume wangu alikuja na huyo mwanamke wake. Wakafanya mapenzi mle mle ndani na mimi nikiwa ndani nimelala.
Msubiri kwanza. Yaani huyo mwanamke wake alompa ujauzito amekuja kufanya naye mapenzi chumbani kwenu, wewe ukiwa humo humo chumbani,
Ndio.
na ukawa unawaona na wao wanaona unawaona. Hiyo ilikuwaje?
Nilikuwa nimelala mapema tu. Ilikuwa mida ya saa 2. Nimefunga mlango wangu, maana yeye ana funguo yake. Nimefunga mlango wangu, mimi nikalala na mtoto wangu kitandani. Muda ambao amerudi yeye, ilikuwa mida ya saa 5 usiku. Kafungua mlango, maana huwa siku zima taa, huwa nalalaga na taa sababu ya mtoto. Akafungua mlango, akaingia ndani. Akawa ameingia na huyo mwanamke wake. Walipofika hapo ndani,
Pole sana. Pole. Walivyoingia ndani walikuona wewe pia upo kitandani umelala na mtoto. Na wewe walivyoingia ulikuwa ushaamka tayari, si ndio?
nilikuwa bado sijaamka. Ila nilikuwa tu namnyonyesha mtoto nikiwa nimelala hapo hapo kitandani.
Ndio.
Wakaanza kufanya mapenzi hapo hapo kwenye kochi na mimi nikiwepo nawaona.
Na taa inawaka.
Na taa inawaka.
Upo na mtoto kitandani umelala, wao wanafanya mapenzi kwenye kochi mpaka unaamka unawaona na wao wakawa wanaona unawaona.
Ndio.
Baada ya wao kugundua unawaona, Labda kuna waliacha kufanya ama waliendelea kufanya? Pole sana.
Hawakuweza kuacha. Ndio kwanza waliendelea.
Wewe ulifanyaje?
Nikawa tu nimeishiwa nguvu ya kufanya, sina cha kufanya sababu muda huo nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilikuwa nawaza niwavamie, niwapige au mimi nikajiue.
Pole sana.
Walivyomaliza wakatoka nje wakaenda kuoga.
Wakati huo wote upo unawatazama tu?
Ndio.
Ehe.
Mimi nikawa siwezi tena kukaa mle ndani. Nikambeba mwanangu nikatoka nje. Wao walivyotoka kuoga wakarudi ndani. Mimi nikaendelea kubaki pale nje mpaka alfajiri nikiwa na mtoto.
Pole sana Helen. Ulikuwa unawaza nini wakati upo nje?
Nilikuwa nawaza kwenda kujiua. Nikifikiria mtoto nitabaki na nani? Na kwa muda huo nikifanya hicho kitendo mtoto atalia sana kwa usiku ule, ningemtesa mwanangu.
Pole sana. Mungu alikusaidia sana katika siku hiyo. Kwa hiyo baada ya hilo tukio ulichukua maamuzi gani?
Nikampigia shemeji yangu kumueleza, akaniambia kwamba yeye kesho ndo anarudi Dar. Kwa hiyo mimi niandae tu mizigo yangu nimsubirie pale stendi. Kwa hivyo pambazuka, nikaandaa nguo zangu, nikaita bodaboda ikanibebea ile mizigo mpaka stendi.
Wakati huo mambo yote yanatokea, labda mama mkwe au yeye hajaongea chochote?
Hamna mtu ambaye aliweza kuongea chochote wala kunizuia kuondoka. Wale tu wakawa wananiangalia ninachokifanya basi.
Umejifunza nini katika haya mapito uliweza kuyapitia?
Nimejifunza vitu vingi sana.
Ukituambia vitatu au vinne.
Kwanza, kwa upande wa wazazi wa kiume, wajitahidi sana kuwakanya watoto wao, na wao wenyewe wazazi wajirekebishe baadhi ya vitu ambavyo wanavihitaji kwa kujipangia wao, kama Mungu hajawapangia kuvipata.
Kama vipi, labda ukiwa specific?
Ndio kama hivyo, mama mkwe kutaka mjukuu wa kiume, uzaini Mungu kakupa mtoto wa kike.
Wa kike.
Wanatakiwa wakubaliane na vyote wanavyopewa na Mungu.
Ndio. Hiyo ni ushauri kwa wazazi wakwe.
Hiyo ni ushauri kwa wazazi. Kwa upande wa wanaume, wasiwe na tamaa tu na wasielekeze masikio yao kuwasikiliza wazazi. Sawa, mzazi unatakiwa umsikilize, ila kuna baadhi ya vitu hutakiwi kumsikiliza, unatakiwa akili yako mwenyewe ndio ucheze nayo.
Ndio. Na pia ushauri kwa wanawake?
Ushauri kwa wanawake ndo kama hivi, yaliyonikuta mimi yasije yakawakuta na wengine. Wawe makini sana katika kipindi wanapoanzisha mahusiano. Yaani wasiwaamini sana wanaume. Na mwanaume ukishamuonesha kuwa unampenda sana ndo anatafuta fimbo kwa kuchapia wewe kwenye moyo wako ili azidi kukuumiza zaidi. Kwa hiyo nachowashauri tu wasichana wenzangu, Mkiwa kwenye mahusiano msijiachie sana na msijiamini kuwa eti nyinyi mnapendwa.
Lakini hapa pia nataka washauri, kuna wasichana wenzako wana marafiki pia, wanatakiwa waishi vipi sana rafiki zao? Tumeona katika stori yako rafiki yako ndo amekuwa mwiba na ndio amekuwa chachu ya kubadili maisha yako na kupitisha katika hayo mateso.
Na washauri pia kwenye upande wa marafiki, msione wenzenu wakawa wanaishi kwa furaha mkajua wanafaidi, mkataka kuiharibu furaha yao. Kwa upande wangu napenda tu kuambia wasiwaamini sana marafiki.
Wasiwaamini sana marafiki. Ellen,
Abe.
nakushukuru sana kwa ujasiri uliokuwa nao wa kuweza kushare story na sisi. Naamini umeamini katika sehemu yako ya story kuna mambo mengi watu watajifunza, wanawake watajifunza, wazazi watajifunza. Na kama hapo mwisho umeweza kushauri wazazi wawe na subra na wakwe zao pale inapotokea tatizo la mwanamke kutopata ujauzito, labda wawe na subra, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ama mwanamke kapata mtoto sio yule aliyokuwa anamhitaji, pia wawe na subra. Lakini pia watu wajihadhari na marafiki. Yote hayo umeyasema. Nakushukuru sana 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 Ellen. Mimi nakushukuru sana kubaki na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kuna mambo makubwa sana ambayo wewe kama binti, kama mwanamke, kama mwanaume, kama wazazi mnapaswa mwende kujifunza. Ulikuwa na mimi Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Kuna neno hapo limeandikwa subscribe, subscribe ili usikose sehemu ya pili ya Ellen, kwa sababu baada ya mahusiano haya kuvunjika, Ellen aliingia katika mahusiano mengine bila tahadhari ya aliyomtokea. Hayo mahusiano mengine ndio yamempa kovu kuliko hii story uliyosikia leo. Hadi wakati mwingine, mimi nakuaga. Bye bye.